Ni wakati mzuri wa kwenda kupokea chakula chetu cha uzima ambacho kinatuganga katika safari ya kwenda mbinguni.
Tazama sasa Kristo, tunakwenda kuomba kwa masikio ya kimwili na ya kiroho, ili Baba yale yatakayonewa mahali hapa yatubadilishe maisha yetu.
Oh Yesu,
Mfalme, ninaamini ya kwamba shetani naye anakwenda kupokonye kiroho ambazo lakini ninaamini ya kwamba Kristo utakwenda kutukataa, ukatupa uwezo wa kukanyaga nje lakini ya kinyume.
Yesu, mkufunzi wetu tunamkabidhi mkononi mwako. Acha Roho wako ugubike, ufurike kama vile mafuriko yamefurika, maana neno hili Mungu ni chakula kwetu na dawa katika safari ya kwenda mbinguni.
Nasi Bwana tunatumia kipaji hicho, e Bwana, tunakwenda kukukataa katika jina la Yesu Kristo. Mlinde mhubiri wetu wa siku ya leo, mpe maneno Kristo, nasi tunatafakari jinsi Bwana utakavyokwenda kuyachilia.
Nena naye Mungu, mjaze, mlishe.
Ninaamini ya kwamba Mtakatifu utakwenda kutupa sote katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu.
Asante Bwana. Oh Yesu.
Amen.
Amen. Karibu kwa mkufunzi wetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ndugu Shemasi unisaidie maji, maana sauti yangu ina matatizo sana siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendeleza somo letu. Nafikiri toka wiki ile tulifika sehemu ya pili ya somo ambayo inasema kanuni za msingi za imani. Nikafundisha sawa, asante. Nikafundisha juu ya Mungu wa Utatu au Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitarudia tena, na ikiwa ulichelewa basi utaenda YouTube utabarikiwa huko, utayapata, maana mengine yako huko. Tunataka twende haraka. Nilifundisha Utatu Mtakatifu nikamaliza. Twende pointi ya 4. Wanaoandika andika pointi ya 4, maandiko matakatifu. Nini tunaamini juu ya maandiko matakatifu? Tunasema kwamba au tunaamini kwamba maandiko matakatifu ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu ambalo limeandikwa kwa nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linabeba nguvu ya Mungu ndani yake. Na ndio maana Bwana Yesu alipokuwa anaagiza wanafunzi wake anawaambia, kila jambo mtakaloliomba kwa jina langu, Baba wa mbinguni atalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunapoomba tu kwa jina la Yesu kuna mambo yanatokea, kwa sababu kuna nguvu. Ile nguvu ndiyo inatenda kazi. Sisi tunatamka tu, tunalitamka neno. Hata wahubiri wanapohubiri, lile neno linafika kwenye moyo wa mtu, linagusa. Ni ile nguvu ya lile neno ndiyo inagusa moyo wa mwanadamu. Na unaona mtu alikuwa mahali ananyanyuka anasema, mimi nimekubali leo kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunaamini neno la Mungu kwamba maandiko matakatifu ni neno la Mungu ambalo liliandikwa kwa pumzi ya Mungu. Nayo ni hivyo vitabu 66 vinavyotengeneza Biblia ambayo tunayo leo. Sitaki kueleza sana habari ya makusanyo ya hivi vitabu kwa sababu ukienda kwa Roman Catholic wanakuwa na Biblia ambayo inabeba vitabu kama 72 hivi. Wanakuwa na Biblia kubwa inabeba vitabu vingi sana. Na ukisoma kitabu cha Injili ya Marko Ile sura ya mwisho, ile mistari ya mwisho anasema kwamba kama watu wangeeleza kila jambo alilolifanya Bwana Yesu, vile vitabu ambavyo vingeandikwa hakuna mtu angeweza kubeba, kwa sababu yalikuwa ni mambo mengi, lakini Roho Mtakatifu aliwaongoza watu kutupa yale yaliyo ya muhimu ambayo ni ya msaada kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo hii Biblia tulionayo. Kwa hiyo sisi tunaiamini hiyo kwamba ni neno la Mungu na limeandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kuonyesha bila makosa mapenzi ya Mungu kwetu. Ndiyo kusudi ya neno la Mungu. Na hilo hilo neno la Mungu, kupitia hilo neno la Mungu ndio tumejua uumbaji wa Mungu. Tumejua anguko la mwanadamu. Tumejua humo wokovu wa mwanadamu kupitia hilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo mambo ukiyataka au ukitaka kuyajua lazima utayapata kwenye neno la Mungu ambayo ndiyo maandiko matakatifu. Twende pointi ya tano, namba 5, tuone nini tunaamini juu ya dhambi. Tunaamini nini juu ya dhambi? Kwanza tunaamini kwamba dhambi iliingia duniani baada ya Adamu na Eva kuanguka. Ndiyo ilikuwa chimbuko la dhambi. Kwa wakati wote ambao waliishi, Biblia haijatueleza kwamba waliishi miaka mingapi huko kabla ya kuanguka. Lakini kwa wakati wao ambao waliishi kabla hawajaanguka katika dhambi, dunia ilikuwa haijaijua dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada tu ya anguko, dhambi ikaingia duniani. Tuone aina mbili za dhambi ambazo tunaamini kwazo. Tunaamini kwamba kuna aina mbili ya dhambi. Aina ya kwanza ni ile dhambi ya asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile dhambi ya asili. Kisoma kile kitabu cha Warumi sura ile ya 3 na mstari wa 23. Warumi 3 na 23, Biblia inasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ili neno wote linataka kujumuisha wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Adamu na Eva wote wawili walifanya dhambi, wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wanadamu wengine wote ambao walizaliwa kutokana na Adamu na Hawa wakairithi ile dhambi walioifanya, ambayo tunaita ni dhambi ya asili, dhambi ambayo kila mwanadamu anairithi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana waliharibu ule utukufu wa Mungu ambao walikuwa wameumbiwa.
Adamu na Hawa walipoumbwa, Mungu aliwaumba kwa utukufu wa ajabu sana, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anakuja alfajiri, mchana, jioni, anakuja kuongea nao. Adamu alikuwa na uwezo wa kuongea na Mungu ana kwa ana kama alivyokuwa anafanya Musa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tu walipoanguka kwenye dhambi, ule utukufu ukaondoka, laana ikaingia na mambo mengine yakafuata, kifo na mambo mengine. Ile hali ikapotea. Mwanadamu akaondolewa kwenye lile shamba la Edeni, akawa ni mtu wa kuhangaika. Kwa hiyo ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, utaiona hiyo historia ya Adamu na Eva jinsi walivyoanguka kwenye dhambi. Na walivyoanguka walipoteza mambo mengi sana. Walipoteza uzima ule wa kiroho, wakapoteza utakatifu, nia ya kutenda dhambi ikaingia. Ndio maana kwenye hivi vizazi vilivyofuata ulianza kuona watu walianza kuuana. Mtu anamuua ndugu yake, Kaini na Abeli. Mtu anaamua kumuua ndugu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wakati wote wa Adamu hatujawahi kushuhudia habari ya dhambi. Mpaka pale alipokuja kuanguka ndo tukaanza sasa, Biblia inaanza kueleza habari ya dhambi. Watu wanakuwa na tamaa ya kutenda dhambi. Kwa hiyo dhambi ya asili ndiyo ile dhambi kama nilivyoeleza ambayo tumeirisi kutoka kwa vizazi vyetu vya kwanza. Na hiyo inaendelea kwa kila mwanadamu ambaye amezaliwa kutokana na wanadamu wengine. Kuna aina ya pili, dhambi ya mtu binafsi. Dhambi ya mtu binafsi. Tunaamini kwamba dhambi ya mtu binafsi ni yale matendo maovu ambayo mtu mwenyewe kwa hiari yako mwenyewe unayafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani unajua kwamba uongo ni dhambi, lakini unaamua kutengeneza uongo, unaenda kusema uongo sehemu ili uwagombanishe watu wawili. Unatengeneza uongo, unaupeleka mahali watu wanagombana. Unajua uasherati ni dhambi, lakini unaamua kwa hiari yako mwenyewe unaenda kufanya uasherati. Unatoka kabisa nyumbani, umevaa, umetengeneza na kucha, umevaa vizuri, umepaka na poda, unaenda kurandevu. Kijana na yeye anajiandaa kabisa, anapokea mzigo. Wote wawili wana uhakika kwamba wanachokwenda kukifanya ndiyo dhambi, lakini wanaiandalia, wanaifanyia maandalizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo tunaita dhambi ya mtu binafsi, na hiyo haitaondoka isipokuwa umeitubu mwenyewe, mpaka pale utakaposimama mbele ya msalaba ukatubu na kuacha, ndipo utakwenda kusafishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiseme mbona mchungaji alisema dhambi mbili tu. Dhambi ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kwa hiyo Yale matendo maovu ambayo tunayatenda yote unayoyajua, ukisoma kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 19 mpaka ule wa 21, utaona Mungu anataja mambo mengi pale: ufisadi, sijui ulafi, ulevi, yako mambo mengi, uasherati na nini na nini, ugomvi. Wewe wa kugombana gombana, wewe kila saa unagombana na mdogo wako, ni dhambi. Yaani wewe wa kuchochea chochea ugomvi kati ya watu, uko sawasawa na mtu aliyeloga mtu na amekufa. Wewe wa chuki, unapanda chuki, unamchukia mwenzako, uko sawasawa na aliyefanya uasherati jana. Maana ninyi wote njia yenu ni moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kuna vitu vingine watu wanaviona kama vile ni vidogo vidogo. Ukisikia fulani, yule fulani, yule mama fulani ni mchawi, anamkimbia, anasema yule ana dhambi kweli. Lakini yeye huko anaweza kufanya usutwa, kuchonganisha watu, na anajiona yeye yuko sawa kabisa. Yeye anaweza akawa anamchukia mtu kuanza leo, chuki anakaa nayo mpaka mwaka unapita. Anakwambia mimi yule siwezi hata iwe nini, mpaka usinda. Na ni Mkristo, anasema huko ni Mkristo. Lakini akisikia fulani, mke wa fulani amekamatwa huko na mwanaume, anasema yule ana asieta yule ndo anaona asieta yule. Lakini yeye kibanzi kilichomo jichoni kwake hakioni yeye. Anaona lile boriti ambalo liko kwenye jicho la mwingine. Kwa hiyo ukisoma Yohana sura ya 8 mstari wa 34 na Yohana wa kwanza, Injili ya kwanza ya Yohana 3:4, Wagalatia 5:19 mpaka 21 na Kutoka 20:1 hadi 17, utaona wanaeleza habari za dhambi, habari ya dhambi ya mtu binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo tunaiamini kwamba haiwezi kuondoka kwenye maisha ya mwanadamu isipokuwa damu ya Yesu ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka pale utakapofanya hatua wewe binafsi kutengeneza, kujipatanisha na Mungu na kuacha yale matendo maovu, kuanza kuishi maisha matakatifu. Hapo ndipo unakuwa umetakaswa, unaonekana kuwa safi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine wanakuwa na mazoea, wanafikiri kwamba anaweza akazoea dhambi. Atafanya dhambi leo, anaenda kuomba msamaha kesho, tena anarudia ile ile dhambi. Walifanya uasherati jana, baada ya mwezi mmoja yule kijana tena anampigia simu, tena anaenda wanafanya uasherati. Baada ya miezi mitatu tena anapiga simu, tukutane gesti pale Hilltop. Na sasa hivi vijana wanafanya kazi kulipa dola 200, kwa kupoteza dola 200 kulipia siku kwenye gesti sio kazi kubwa. Vijana oye! Vijana tupo? Hawapo vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie.
Kijana wa Kristo ni kijana anayeikimbia dhambi. Ni kijana ambaye anajua kuepuka dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti wa Kikristo ambaye umeokoka, unafanya huduma, lazima ujue kuikimbia dhambi. Wewe baba ambaye umeokoka, lazima ujue kuikimbia dhambi. Wewe mama ambaye umeokoka, lazima ujue kuikimbia dhambi. Kuta mama na baba ndani wanafanya mwezi hawaongei. Kila mtu analala. Wakifika kitandani kila mtu huyu anaangalia huku, mwingine anaangalia huku. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kesho na Jumapili mnakuja kuimba au uchwe tata au uchwe tata. Na huko mnatoka mnaangalia, mnalala mzungu wa nne. Mmoja kichwa chini, mwingine kichwa juu. Kila mtu shuka yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mambo mengi ambayo yanatuzunguka kwenye maisha yetu, na hayo lazima tujifunze jinsi ya kuachana nayo, kwa sababu yako mengi ambayo yanaweza yakatutenga na upendo wa Mungu. Tuone pointi ya sita juu ya upatanisho. Nini tunaamini juu ya upatanisho? Ni kwamba tunaamini kwamba Yesu Kristo kwa mateso yake, kwa kuimwaga damu yake na kwa kifo chake pale msalabani, yeye ndiye alifanya upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitupatanisha na Mungu wa mbinguni alipokubali kufa, alipokubali kuteswa msalabani. Kazi kubwa aliyokuwa anaifanya ilikuwa ya kupatanisha ulimwengu na Mungu, kuondoa ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa imejazwa na yule ibilisi, ili kwamba sisi tuliyeokoka, tuliyomkubali, tupate fursa ya kuitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaamini hivyo kwamba ni Yesu peke yake ndiye halikuwa upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Watu wa kale walijaribu kutumia damu ya mnyama, lakini Biblia inasema kwamba damu ya mnyama haikuweza kufuta dhambi. Damu ya mnyama iliweza kufunika dhambi, lakini damu ya mwana kondoo ilifuta, ukawa mtu huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaonekana kuwa mtu mpya leo, kiumbe kipya, ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ukisoma Warumi 5:10 na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 21 hadi ule wa 22. Sitaki kusoma soma maandiko mengi sababu tunakwenda na muda wetu. Utakwenda kusoma nyumbani mengine. B, Yesu Kristo alikuwa upatanisho au upatanisho huo ndio msingi wa wokovu wetu. Kwa hiyo upatanisho alioufanya Bwana Yesu ndio ulikuwa msingi wa wokovu wa mwanadamu. Kama asingetupatanisha na Mungu, sisi tusingepata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Neno la Mungu linasema kwamba sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Si wanasema kwamba upatanisho huu unafanya kazi kwa njia ya neema. Unafanya kazi kwa njia ya neema, hasa sana kwa wale watu ambao, kwa watoto wadogo kwanza. Ndio maana wakati fulani Bwana Yesu anafika mahali watoto wakataka kumsogelea, wanafunzi wake wakawazuia. Akawaambia, hapana, msiwazuie, maana ufalme wa mbinguni ni wa watu kama hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto mdogo pamoja na kwamba amezaliwa na ile dhambi ya asili, pamoja na kwamba amezaliwa na ile dhambi ya asili ambayo ameirithi, lakini kuna neema ya Mungu ambayo inafanyika kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna neema ya Mungu ambayo inafanyika kwa sababu ni kitu ambacho amerithishwa, hajui. Si kwa kupenda kwake, si kwa kutaka kwake, lakini kimekuja tu kwenye maisha yake. Na hivyo Mungu ametengeneza neema kwa ajili yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma Luka ile 18:16 utaona hiyo habari ya watoto wadogo. Na D yake inasema kwamba Kristo ni upatanisho ambao unafanya kazi kwa njia ya wokovu moja kwa moja kwa wale wanaojua mema na mabaya, pale tu watakapotubu na kukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo wewe kama ni mtu mzima, una busara, unaelewa dhambi ni nini. Usipotubu hakuna wokovu kwako. Maana hakuna wokovu kwa awaye yote isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipotubu wewe endelea kukaa hivyo ulivyo, lakini ujue kwamba siku moja utakuja kuona yale ambayo yatakuja kutokea. Tuone namba 7. Utaandika hicho kipengele namba D, hiyo D, Matendo ya Mitume 2:38 na Yohana, Injili ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na ule wa pili. Kwa hiyo utaona kwamba tangu mwanzo wa kuumba Mungu huwa anawapa wanadamu nafasi ya kuamua. Aidha uamue kutenda mema, aidha uamue kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 7, neema. Neema ya Mungu, nitaenda haraka hapo. Tunaamini kwamba neema ya Mungu ni kipawa cha Mungu kupitia Yesu Kristo kilichowekwa kwa watu bure. Neema ni kipawa cha Mungu ambacho amekiweka kwa ajili ya watu, na hiyo ameiweka bure tu, hakuna atakayeilipia pesa, hakuna anayefanya chochote kwa ajili ya neema ya Mungu. Sisi sote tumeokolewa kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana ya yale maandiko yanayosema kwamba alitupenda tangu asili, akatuchagua Tangu asili, ili tufanane na mwana wake. Kwa hiyo kuna neema ya pekee ambayo Mungu ameiweka. Nakumbuka kuna historia moja, Paulo alipokuwa katika safari za Injili akakutana na mtu mmoja. Yule mtu akaona kazi wanazozifanya, akaanza kuuliza Paulo, ewa sasa na mimi naweza nikatoa pesa kidogo ili nipe hiyo mnayoifanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa akili za kibinadamu alifikiri kwamba mtu anaweza akatoa pesa alafu akapewa neema ya Mungu, akaipata neema ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe neema ya Mungu iko bure, ni wewe kuiendea tu. Na neema ya Mungu inafanya nini? Tunaamini kwamba neema ya Mungu inatuwezesha au inawezesha wale wanaotubu dhambi kupata haki. Inawawezesha watu wanaotubu dhambi kuhesabiwa haki. Sababu tunapotubu tunahesabiwa haki bure bila malipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Pili, inatusaidia au inatuwezesha kumwamini Yesu Kristo. Tatu, inatuwezesha sisi kusamehewa dhambi zetu. Alafu nne, inatuwezesha kusafishwa. Namba nane inasema juu ya toba. Nafikiri leo tutaishia hapa. Toba. Nini tunaamini juu ya toba? Tunaamini kwamba toba ni jambo la hiari au ni hatua ambayo anaichukua mtu mwenye dhambi na kwenda mbele za Mungu kutubu dhambi zake. Na hiyo inasaidiwa au inatengenezwa, inasukumwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu kwa nguvu zake mwenyewe anayeweza kufanya hatua hii, isipokuwa umesukumwa. Kuna msukumo ndani yako ambao utakutikisa kwenda kufanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo msukumo ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo iko ndani ya mwanadamu. Tutaona huko mbele jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo mtu anapotubu, kwanza unasikia kuna mguso ndani, alafu roho, unasikia roho inakuambia unatakiwa kutubu. Ile dhambi uliyofanya jana unatakiwa kutubu. Unajua uligombana na yule mama jana, unatakiwa utengeneze naye. Unajua yule fulani hamko sawa na yeye, mnatakiwa mtengeneze. Unajua ulifanya hiki jana ama juzi au mwezi ule, unatakiwa utengeneze. Kuna kitu, kuna ugomvi ambao unakuwa ndani, hutauona au hutausema, lakini mwenyewe utakuwa unafanya kazi, unaenda kazini, unarudi, unafanya vingine, unafanya kitu kingine, lakini ukikaa sehemu tu unasikia roho inakwambia wewe na furaha mko sawa siku hizi, mnatakiwa kutengeneza. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hicho kinachofanya kazi ndiyo ile nguvu ya Roho ambayo inakaa ndani yetu, na hiyo ndiyo toba. Na mtu anafanya hatua, anaenda kutubu.
Anafanya majuto, anafikia hatua ya kutubu mbele za Mungu. Mungu anapokea, anatengeneza, anakutengeneza, unabaki kuwa salama. Na Mungu atubariki, amen.